Sasa tutasema Kiswahili kidogo na tutasema masalamu mingi kwa warafiki wetu wa Kiremba.
Kremu.
Na wewe unapenda Kiremba?
Ndio.
Ya. Unajua dada yako alizaliwa Kiremba.
Ndio. Ndio.
Ya. Na tulikaa Kiremba miaka mingi sana, 11.
11.
Ya, kabisa. Na weye ulifanya vitu mingi, ulicheza na hivyo hivyo.
Ndio.
Ya. Sasa utasema maneno machache kusema salamu kwa wandugu zetu. Hawa unaweza kusema salamu kwa kanisa la Kiremba. Useme sasa, mimi nitanyamaza na wewe utasema.
Nataka kusema kanisa ya Kiremba iko mzuri kuwa kule,
Iko nguvu kusema?
iko nguvu.
Okay, lakini tulisema maneno mazuri sana na tulisema masalamu mingi mingi, na Mungu atawabariki, atawachunga, atawaongoza.
Kwa kanisa kanisa.
Yeah. Hata siku ile Yesu anafika kutupeleka mbinguni.
Ndio.
Halafu ni maneno yetu na ni masalamu yetu.
Yetu ya Fumbeli.
Ya, Bafumberi, watoto Bafumberi wengi wanakumbuka Fumberi.
Mbili iko Fumbeli iko mzuri, iko mbili iko
Alianza Kiremba
iko 14 na 5.
1835. Ya. Okay. Tunamaliza sasa na tunataka maneno yetu tafika kwa wote warafiki na wapenzi katika Bwana Yesu Kristo kabisa.
Sasa Yesu kabisa.
Ha?
I'm going to sing a song.
Ska vi sjunga? Ninatamani kwenda mbingu nchi yangu niliyopewa na Mungu kwa imani. Ni shangwe bora kuona mji ule, kwa kwenda kule sitaogopa kitu. E Baba wangu niongoze, unisafishe kwa damu ya Mwokozi, nifananishwe na theluji, unibatize kwa Roho Takatifu.
Unisafishe kwa Roho Takatifu, uniweke tena unibatize kwa Roho Takatifu.
Hallelujah.
Nu får ni skicka i alla fall. Jag skulle vilja skicka en hälsning eller speciell till Elin Dikongiko. Men hur gör vi då? Jag vill inte att det ska komma.